Tanzania tumekuwa tukichangia kila mwaka dola 303,900, na kiwango hiki kinachangiwa na kila nchi mwanachama. Na kwa bahati nzuri sisi tumechanga michango yote tangu mamlaka hii ilivyoanzishwa, na hata mwaka huu tumewapa uhakika kwamba tutachanga pia kiwango kama hicho. Lakini katika kuandaa sasa mradi huu wa awamu ya pili, tumekubaliana kwamba sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tutaratibu wizara nyingine ili tupate vipaumbele ambavyo tutaviwasilisha kwenye taasisi yake, ili taasisi hii nayo iweze kuunganisha vipaumbele kutoka kwenye nchi zote, na baadaye itawasilisha kwa wenzetu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Wataandaa upembuzi yakinifu wa namna ambavyo miradi hiyo ikitekelezwa itaendelea kuwiana na malengo ya kupunguza umaskini kwenye jamii inayozunguka Ziwa Tanganyika, lakini wakati huo kuangalia namna ambavyo haitaharibu mazingira.
Huu mradi ambao tumeambiwa kwamba ulimalizika mwaka 2014, tumeona mafanikio yake makubwa tu, lakini kuna hiyo opportunity ya kuendelea na awamu ya pili ambayo Benki ya Maendeleo ya Afrika imeonyesha interest ya kuendelea kutoa kama ni mkopo au msaada kwa ajili ya kutekeleza awamu ya pili ya mradi. Kwa maana hiyo, kwa sababu ni mradi wa kikanda, ni lazima kila nchi, hizi nchi nne sasa zionyeshe kwamba zina nia ya kuendelea na kutekeleza mradi katika awamu ya pili. Ndio maana sasa wamekuja hapa Tanzania ili kuongea na viongozi wa wizara mbalimbali zinazohusika na usimamizi wa Ziwa Tanganyika, ambazo ni Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ambayo ndio ina coordinate masuala ya Ziwa Tanganyika. Pia kuna Wizara ya Maji, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Fedha ambayo ndio inasimamia sasa masuala ya finance kwa miradi yote inayohusika hapa nchini.
Démarche qui est déjà amorcée.
Utekelezwaji na ulinzi wa mipango ya maendeleo kama vile kutunza mazingira, ujenzi wa soko na sehemu ya na visima kwa ajili ya kina mama, lakini pia barabara, uboreshwaji wa barabara, lakini pia taarifa kwa umma kuhusu kujikinga na maradhi ya kuambukiza kama vile ukimwi. Kwa hiyo ni furaha sana kuona kwamba tupo pamoja katika utekelezaji wa maendeleo ya wananchi wa Tanzania na wananchi wote wanaoishi kando mwa ziwa Tanganyika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.